The reason ndoa zinavunjika, mahusiano ya kihatima yanaharibika, ni kwa sababu watu walio kwenye hayo mahusiano hawayajali hayo mahusiano. Chochote usichokijali hautapambania kukilinda, hautafanya jitihada ya kukijenga kiendelee kuwa thabiti. Kwa adui anachofanya kwenye mahusiano yoyote ya kimkakati ambayo ni ya muhimu kwa watu, anapanda kuto kujali kwenye mioyo yao. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, tutapataje kupona tusipojali? Kupona kupo kwenye kujali. Familia nyingi leo hazifi kwa sababu zimekumbwa na majanga peke yake, ni kwa sababu watu wa hizo familia they don't care no more wao kubaki pamoja. Kwanza watu wana mibadala mingi sasa hivi, naweza kuoa mke mwingine yeyote. Oh, mtu anayefikiri kwamba anaweza kaoa mke mwingine yeyote analazimika kiasi gani kupambania ndoa yake? Kitu kidogo tu kikiingia, kitu pekee ambacho kitafanya hiyo familia iendelee kupiganiwa iweko ni kama hali ya kujali itabaki kwenye mioyo ya watu wa Mungu. We have to reinstill the value of family kwenye mioyo ya watu. Value ya familia inapukutishwa, inaondoshwa siku baada ya siku. Watu wanazidi kuto kujali, watu wanazidi kuto kuona value. Mungu anakupa watu hivi wanakupenda bila sababu yoyote, kwa moyo wa dhati kabisa. Do you know you can't buy loyalty? You don't care kuwalinda hao watu. You don't care kuwalinda hao watu. You don't care. Hauwezi kuelewa kuna watu wangapi wamefika mahali ambapo wanapambana kwenye maombi kurejesha watu waliopotea, lakini kimsingi ni kwa sababu tu ya kuto kujali ndo kumefanya hata hao watu wapotee. Kama wangekuwa na kujali tangu mwanzoni, wasingehitaji kuomba hayo maombi ya urejesho. Maombi mengi ya urejesho tafsiri yake ni tulizembea mahali fulani, mpaka hicho tunachoita kirejee kikapotea. Usipokuwa na akili ya kutunza watu ambao Mungu anakupa, hautawahi kuwa na mahusiano endelevu. Watu wanakaa na wewe muda kidogo tu washaondoka. Muda, why? You don't have the wisdom ya kumaintain relationships. Nimekuja kujua ni rahisi sana kupata watu kuliko kuwatunza watu. Unaweza kuwapata in a day, lakini kuwatunza ni jumla ya mfumo wako wa maisha ya kila siku. It's the wisdom that you have ya kurelate now. Na maombi ni njia moja tu ya kuwatunza watu. Itataka uwe na akili na jitihada za kimakusudi za kutunza watu wako. Kisichotunzwa kinakufa. Kufanya jitihada za kukitunza kitu ni rahisi kuliko kufanya jitihada za kukirejesha kitu ambacho kimepotea. Kumtunza mtu ambaye Mungu amekupa ni rahisi kuliko kumrudisha akishapotea.